Huyo ni mpinzani mgumu kiasi gani tunakwenda kucheza naye, ni mpinzani hatari kiasi gani tunakwenda kucheza naye. Tunakwenda kucheza moja kati ya mechi ngumu kweli kweli katika maisha yetu. Tunakwenda kucheza na mpinzani mgumu kweli kweli katika maisha yetu, lakini amekutana na mnyama Simba Sports Club ambaye anaitaka nusu fainali. Al Ahly anakufa Benjamin Mkapa.
Aya mwanangu iwe mvua lazima tuwaue, mwanangu iwe jua
Lazima tuwaue.
Mwanangu iwe mvua
Mama, lazima tuwaue.
Mwanangu iwe jua
Lazima tuwaue.
Mwanangu iwe mvua Haya tunaitaka zile nusu fainali,
Lazima tuwaue. Tunaitaka zile nusu fainali.
Tunaitaka zile nusu fainali,
Tunaitaka zile nusu fainali.
Haya mwanangu iwe mvua
Lazima tuwaue.
Mwanangu iwe jua Mwanangu iwe mvua
Lazima tuwaue. Lazima tuwaue.
Mwanangu iwe jua
Tuwaue.
Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Zima TV tukutane Lupaso.
Wapo wanaosema ya kwamba Al Ahly akifika hatua kama hizi huwa anabadilika. Yaani Al Ahly wa kwenye makundi anakuwa tofauti, anapofika kwenye hatua kama hizi huwa anabadilika. Na sisi Simba tunasema Al Ahly akibadilika na sisi tunabadilika naye, anakaa Benjamin Mkapa.
Oya hapo wenyewe poa. Oya oya hapo wenyewe poa. Oya hapo wenyewe poa. Haya zile tushubwada maliza kama chizi zile tushubwada maliza kama chizi zile tushubwada maliza kama chizi zile tushubwada maliza kama chizi. Oya hapo wenyewe poa. Oya hapo wenyewe poa. Haya oya hapo wenyewe poa. Oya hapo wenyewe poa. Haya zile tushubwada maliza kama chizi zile tushubwada maliza kama chizi. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Usisahau kununua tiketi yako shilingi 5,000 tu. Tunakwenda kumnyonyoa Ahly. Sogea kwenye jezi, nunua tiketi yako. Unakosaje kuwa na kichinjio? Tunakwambia afe Mang'ati, afe Masai, tuna shida na nusu fainali.
Yaani tunaweka wazi kwamba Al Ahly akibadilika kama ambavyo wanasema huwa anabadilika kwenye hatua kama hizi za robo fainali, na sisi tunabadilika naye. Simba ya kwenye makundi sio Simba ambayo itakwenda kucheza hatua ya robo fainali. Itakuwa ni Simba mpya, itakuwa ni Simba bora, itakuwa ni Simba hatari, Simba ya kutaka nusu fainali.
Wewe usimdharau Simba wakati mgani hujavuka. Usimdharau Simba wakati mgani hujavuka. Wataondoka moja moja, wala bwana lia. Wataondoka moja moja, wataondoka moja moja, wataondoka moja moja, wataondoka moja moja. Usimdharau Simba wakati mgani hujavuka. Usimdharau Simba wakati mgani hujavuka. Wataondoka moja moja, wala bwana lia. Wataondoka moja moja, wala bwana lia. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, tujiandae na hii vita. Hii vita tunapaswa kupambana kweli kweli. Tunapaswa kujitoa mahanga kweli kweli. Tunapaswa kuweka rehani maisha yetu kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi tarehe 29. Ni vita ngumu, ni vita kubwa, ni vita nzito, lakini insha Allah tutakwenda kushinda. Na sisi malengo yetu ni kuimaliza hii mechi Benjamin Mkapa, na hilo linawezekana.
We Simba sio paka, Mwarabu usijogope.
Simba sio paka, Mwarabu usijogope.
We Simba sio paka, Mwarabu usijogope.
Simba sio paka, Mwarabu.
Akikuacha ukachinje kuku, usiombe ukutane naye. Haya, usiombe ukutane naye. Haya, usiombe ukutane naye. We Simba sio paka, Mwarabu si jogoo. We Simba sio paka, Mwarabu si jogoo. Usiombe ukutane naye, wacha ukachinje kuku, usiombe ukutane naye. Ucheza kuvimba vimba, ukicheza na Simba.
Kwa hiyo ndugu zanguni, hii ni mechi nzito, lakini hakuna jambo zito wana Simba tukiamua kusimama imara. Mwacheni apite. Ni mtu ni swaumu. Hakuna jambo zito mbele ya mnyama Simba Sports Club tukiamua kusimama imara, tukiamua kusimama thabiti, tukiamua kuunganisha nguvu wana Simba, hakuna wa kutushinda Benjamin Mkapa. Na ndio maana tuko hapa kwa wekundu wa Feri kuwaambia matawi yote, kuwaambia wana Simba wote kwamba kila mmoja anapaswa kuunganisha nguvu, kila mmoja anapaswa kufanya kazi yake ipasavyo kuhakikisha kwamba Al Ahly anakufa Benjamin Mkapa. Kwa nguvu tuliyokuwa nayo wana Simba, kwa ubora tuliokuwa nao wana Simba, kwa wingi tuliokuwa nao wana Simba, tukisimama imara, tukisimama sawa sawa, hakuna wa kutuzuia Benjamin Mkapa, hakuna wa kuzuia Simba kwenda nusu fainali. Tusimame thabiti wana Simba, tushikamane kweli kweli. Al Ahly tunamzika hapo kweupe Benjamin Mkapa.
Yeah, Mwarabu atalia mama oh.
Wana Simba wote nchi nzima, wana Simba wote duniani tulipo, tupambane, kila mtu na uwezo wake, twende tukamtoe Al Ahly, na hili linawezekana sana. Na wala usisubiri kutumwa, na wala usisubiri kuambiwa. Nenda kafanye kazi yako mwana Simba, twende tukamtoe Al Ahly. Furaha tutakayoipata kwa Simba kwenda nusu fainali inakuwa ni furaha yetu sote, sio furaha ya Mangungu, sio furaha ya Mo, sio furaha ya Try Again, ni furaha yetu sisi wote wana Simba. Tutaingia hapa soko la Feri siku ya Jumamosi kifua mbele, kila mmoja anajitanua, tumepata ushindi siku hiyo. Hasa ushindi mbele ya timu aina ya Al Ahly haupatikani kwa bahati mbaya, unapatikana kwa kufanya kazi vilivyo, kazi sawasawa. Al Ahly anakufa Benjamin Mkapa. Tusimchukulie poa hata kidogo. Al Ahly ni mpinzani mgumu kweli kweli, na hii mechi ya tarehe 29 ndiyo mechi bora kwa hatua ya robo fainali, kwa sababu inamkutanisha bingwa mara zote wa Champions League, inamkutanisha bingwa mtetezi wa Champions League na inamkutanisha timu namba 5 kwa ubora barani Afrika.
We nikiwa na Simba yangu sipendi dharau.
Hatari hiyo. Iwa na Simba yangu sipendi dharau.
Haya, nikiwa na Simba yangu sipendi dharau.
Ikiwa na Simba yangu sipendi dharau.
Haya, naona unajishaua sitaki shobo. Haya, naona unajishaua sitaki shobo.
Mama.
Baba nauliza kwani ulijui chama langu? Ila hapa nasema kwani ulijui chama langu?
Hili hapa hili. Hili hapa hili.
Nasema kwani ulijui chama langu? Nikiwa na Simba yangu sipendi dharau. Haya, nikiwa na Simba yangu sipendi dharau. Oya, naona unajishaua sitaki shobo. Baba nauliza kwani ulijui chama langu? Ili hapa nasema kwani ulijui chama langu? Wacheza kuvimba vimba mkicheza na Simba.
Tiketi zipo. Sogea hapa pembeni, njoo ununue tiketi yako.
Hapa unanunua tiketi 5,000, unanunua jezi 15,000, unaondoka hapa umeng'aa, uko ngali ngali kwa ajili ya kwenda kumchinja Mwarabu.
Ndugu zangu wana Simba, kwenye kumalizia malizia ili mambo mengine yaendelee, nichukue nafasi hii kwa unyenyekevu wa hali ya juu kuwaalika na kuwaita uwanjani siku ya tarehe 29. Tarehe 29 ni mechi ambayo inatuhusu sana sisi mashabiki wa Simba. Tumecheza mechi nyingi na tumecheza robo fainali nyingi, lakini hii ndiyo robo fainali bora, ndiyo robo fainali yenye hadhi zaidi kuliko robo fainali zote. Itakuwa ajabu ya Rahman, shabiki wa Simba, hasa wale wa Dar es Salaam, umeamua tu kutokwenda uwanjani. Yaani kama hauendi ama hauji kuiona mechi ya Simba na Al Ahly, robo fainali ya kihistoria, jiulize wewe ni Simba wa aina gani na utaenda mechi gani kama hauendi kuangalia mechi hii.
We Simba naipenda, unatongopea.
Penda
Simba naipenda, unatongopea. We tulipotoka, tumeacha mtu kama wewe. Tulipotoka,
umeacha mtu kama wewe.
tulipotoka. Gari yake mama, namba yako imetoka. Gari yake mama,
Namba yako imetoka, namba yako imetoka.
gari yake mama. Wewe Simba naipenda, unatongopea. Wewe Simba naipenda, unatongopea. We tulipotoka, tumeacha mtu kama wewe. Tulipotoka, mama gari yake mama, namba yako imetoka. Gari yake mama,
Namba yako imetoka.
mchezo wako vimba vimba, mwanangu anavimba.
Kwenye mechi ngumu ndio tunawahitaji zaidi mashabiki wa Simba kuliko nyakati nyingine yoyote ile, kwa sababu sisi tunaamini, na huo ndio ukweli, mara zote mbili ambazo tumemnyoa Al Ahly Benjamin Mkapa, tuliwanyoa kutokana na nguvu ya mashabiki wetu. Tulimjazia uwanja Al Ahly watu 60,000 Benjamin Mkapa, Al Ahly akapoteana mara mbili mfululizo. Hivyo jua silaha namba za Al Ahly. DJ atukulipi mic yako na katakata. Mechi yetu ni saa 3 kamili usiku. Kwa hiyo una option ufuturu nyumbani, baada hapo uchukue bodaboda uwai Benjamin Mkapa, au la uje Benjamin Mkapa mapema, uje ufuturu Benjamin Mkapa, mechi itakukuta tayari umeshafuturu hapo hapo uwanjani. Option zote mbili hizo unaweza katumia mojawapo, ili mradi usikose uwanjani. Futari itauzwa nje ya uwanja na futari itauzwa ndani ya uwanja. Petete, futari ipo maridadi, usijaze miogo, lakini sambusa za nyama na kachori unaizungushia mayai kwa juu na tambi za nazi na ndizi zile tamu zile na supu ya pweza. Sasa hiyo ndio nao nyinyi watu wa fake.
Sisi hao, sisi hao.
Huna sababu yoyote mwana Simba ya kutokuja uwanjani siku hiyo. Wale wa Kwaresma futari ipo Benjamin Mkapa, wale wa Ramadhani futari ipo Benjamin Mkapa. Lakini kama hautaki tabu, futuru nyumbani kwako, njoo Benjamin Mkapa umeshiba, Umekunywa zako uji wako wa pilipili manga, ukiingia uwanjani unapiga mbwewe, tunampelekea pumzi ya moto Al Ahly, nyama anakwenda zake nusu fainali. Sisi tunataka kwenda nusu fainali baada ya mechi moja. Mechi ya pili kule nyumbani kwao ni kwenda kukamilisha ratiba tu, na insha Allah inawezekana.
Wana Simba mnanielewa mie. Yes. Wana Simba mnanielewa mie. Yes. Wana Simba mnanielewa mie. Baba umoja ndo serikali, Simba itakuwa hatari, mama ndo serikali. Simba imekuwa hatari. Umoja ndo serikali, Simba itakuwa hatari, umoja ndo serikali. Simba itakuwa hatari. Aya Chingo unanielewa mie. Aya Chingo unanielewa mie. Baby Mary unanielewa mie.
Wewe
Mwakatalima unanielewa mie. Baba umoja ndo serikali. Simba imekuwa hatari.
Kumbe ukafika.
Ndo serikali. Simba itakuwa hatari. Ndo serikali. Simba itakuwa hatari. Abedi Mary unanielewa mie. Aya Kizungu unanielewa mie. Aya Kilili unanielewa mie. Baba umoja ndo serikali. Simba itakuwa hatari.
Hatari.
Simba itakuwa hatari.
Njoo ununue tiketi yako.
Aya Doto unanielewa mie.
Tiketi zipo shilingi 5,000 tiketi yako.
Doto Morogoro unanielewa mie.
Jezi 15,000.
Baba umoja ndo serikali. Simba itakuwa hatari.
Sogea kwenye jezi, njoo ununue tiketi yako hapa.
Cheza kuvipa vipa ukicheza na Simba.
Na tiketi zipo 5,000, njoo ununue tiketi. Jezi zipo 15,000. Unatokaje? Twende ukamwone mnyama anavyofanya jambo lake.
Tupo kwenye mazungumzo na jeshi la polisi usalama barabarani, kwa maana traffic, kuona ni kwa namna gani usafiri wa kwenda uwanjani siku hiyo unarahisishwa, kwa maana ya kwamba ukiwa hapa feri kwa mfano, gari litokee hapa moja kwa moja, hata kama ruti yake siyo ya huko, lakini gari liweze kutoka hapa Benjamin Mkapa, kutoka hapa feri moja kwa moja lipeleke watu Taifa. Kwa mfano watu wa Chanika, gari ya Chanika Posta ama Chanika Makumbusho liweze kuwa ruti, litoke moja kwa moja Chanika lipeleke wanasimba uwanja Benjamin Mkapa. Lengo letu ni kuona wanasimba hawapati tabu ya usafiri siku hiyo. Lakini kama haitoshi, baada ya mechi kumalizika, kuwe kuna magari nje uwanjani pale, watu wakitoka uwanjani wanaingia kwenye magari moja kwa moja wanaelekea nyumbani kwao. Na niwahakikishie ya kwamba usalama upo wa kutosha. Tumezungumza na tunaendelea kuzungumza na tunaendelea kupanga na jeshi la polisi kuhakikisha ya kwamba usalama unakuwa madhubuti, askari wanakuwa mara 4 ya wale ambao wanakuwa gepo katika mechi za mchana, kuhakikisha kwamba kila kona Benjamin Mkapa kunakuwa kuna askari wa kutosha, ili wanasimba waweze kuingia uwanjani kwa amani na watoke uwanjani kwa amani bila bugdha wala kusumbuliwa na mtu yoyote. Na uzuri ni kwamba tunaye Afande Mudi ambaye ni mkuu wa kituo cha Chang'ombe na ni mnyama mwenzetu. Kwa hiyo kwenye swala la ulinzi anakuwa anafanya kazi ya nyumbani, anahakikisha wanasimba hawapati madhara yeyote. Kwa hiyo unaweza ukaja wewe, ukaja na mwanao, ukaja na familia yako yote, na asitokee mtu yoyote wa kukusumbua, kwa sababu ulinzi upo wa kutosha.
Wiko ndani ya moyo wangu mwenzako Simba. Iko ndani ya moyo wangu mwenzako Simba.
Njoo ununue tiketi zipo.
Iko ndani ya moyo wangu mwenzako Simba.
Jezi 15,000 tiketi.
Wewe usione najichetua, naipenda Simba, usione nahangaika.
Njoo sogea hapa, nimenyosha mkono. Njoo uchukue tiketi yako.
Tangu mtoto nazekana, najua langu moyo.
Njoo ununue tiketi yako. Sogea. Njoo baba. Nunue tiketi. Tiketi yako.
Mcheza kuviva viva ukicheza na Simba.
Jezi 15,000, tiketi shilingi 5,000. Watu wananunua jezi, watu wananunua tiketi, wana shida na mnyama.
Tumalize ndugu zanguni, niseme tena kwa kurudia, Hii mechi ndugu zangu, yani wewe mwenyewe tu hapo ulipo jiambia kwamba natakiwa kwenda uwanjani siku hiyo. Yani weka nia kwenye moyo wako kwamba natakiwa kwenda uwanjani tarehe 29. Baada ya nia, kinachofuata ni kitendo cha kununua tiketi, na tiketi tumeanza kuuza mapema. Hii ni ya kihistoria, hatujawahi kuanza kuuza tiketi wiki moja na nusu kabla ya tukio husika, lakini safari hii tumeamua kuanza kuuza tiketi mapema. Kwanza kwa sababu ya mahitaji ya mashabiki wengi wamekuwa wakisisitiza hamasa ianze mapema, tiketi zianze mapema, na sisi kwa kuwa tuko hapa kwa ajili ya kufuata matakwa ya wanasimba tumeamua kuanza kuuza tiketi mapema. Kwa hiyo kuanzia hii leo mpaka siku ya mchezo tiketi zitaendelea kuuzwa, lakini kwa kuwa ni mwezi wa Ramadhani tungependa kuona kwa kuwa ni mwezi wa Ramadhani tungependa kuona siku ya mchezo watu wasihangaike kununua tiketi. Siku ya mchezo watu wahangaike na iftari na baada hapo waingie uwanjani. Maana yangu ni kwamba watu wanunue tiketi zao mapema, na ndio maana tumeanza kuuza tiketi mapema. Una leo Jumatano, una Alhamis, una Ijumaa, una weekend zote, alafu tunaanzia Jumatatu kuitafuta Ijumaa ijayo. Una muda mrefu wa kununua tiketi yako na kuitunza. Na uzuri tiketi hizi ni za kadi, kwa hiyo haziharibiki, hazichuniki. Inunue, itunze nyumbani, usitembee nayo kama kitambulisho cha NIDA. Inunue, acha nyumbani. Ikifika siku ya mchezo, chukua tiketi yako, twende tukamnyonge Al Ahly.
Hatari.
Vituo vyote vinauza tiketi hivi sasa, na amenitumia ujumbe hapa Lampard Electronics kwamba tayari yeye kwa pale Kariakoo ameshaanza kuuza tiketi, na kwa kipindi hiki cha muda wa wiki moja na nusu, kwa kuwa Kariakoo kipindi hiki cha kuelekea sikukuu inakuwa na watu wengi sana, maana yake ni kwamba watu wote ambao watahitaji kununua tiketi, duka litakuwa wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Lengo maalum ni kuhakikisha kwamba anawahudumia wanasimba, kila mwanasimba anunue tiketi yake bila bugdha. Na tungependa kuomba mawakala wote waweze kutanua muda wa kuuza tiketi ili wanasimba waweze kununua tiketi kwa wingi waje uwanjani siku hiyo. Kwenye mechi ya Jwaneng waliingia mashabiki 32,000, yani nusu ya uwanja, ni wengi. Sasa kwenye mechi ya Al Ahly, kwa sababu ya ukubwa wake, tungependa kuona wanakuja mashabiki 60,000. Hesabu yetu ni simple tu. Wale wote ambao walikuja kwenye mechi ya Jwaneng mashabiki 30,000, kila mmoja aje na mwenzie katika mchezo huo. Mwenyekiti ulikuja? Njoo na mwenzio. Kila mtu mmoja akija na mwenzie mmoja, 30 mara 2 ni 60,000 hiyo. Benjamin Mkapa imejaa. Usikubali kuja peke yako uwanjani kama unakwenda kuzimu. Njoo na mwenzio Benjamin Mkapa, tuje tufurahie pamoja siku hiyo. Kwa hiyo kila mtu ahakikishe anamshawishi mwenzie anakuja uwanjani siku hiyo. Lengo letu ni kuiona Benjamin Mkapa imetamalaki nyekundu pale, na sisi kujaza uwanja sio shida zetu, hasa kwenye mechi kubwa kama hizi. Kwa hiyo wanasimba, twendeni tukaujaze uwanja Benjamin Mkapa, Al Ahly afe kifo kibaya. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wanasimba, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza, asanteni sana kwa mapokezi wekundu wa Feri. Lakini mpaka muda huu dalili za kujaza uwanja Benjamin Mkapa zimeanza kuonekana, kwa sababu kuna matawi mengi ya mikoani yameshaanza mchakato. Hapa nimeshapokea taarifa kutoka kwa tawi la Simba Burudani kutoka Arusha, Wameshaanza kujikusanya, kukusanya nauli na tiketi kwa ajili ya kuja uwanjani. Kama mtu anatoka Arusha, wewe wa Dar es Salaam unashindwaje kuja Benjamin Mkapa? Nimepata taarifa ya tawi la Simba Mafinga Iringa, nao hivyo hivyo wameanza kujikusanya kwa ajili ya kuja uwanjani. Mtu anatoka Mafinga Iringa, mtu wa Dar es Salaam unashindwaje kuja Benjamin Mkapa? Tawi la wekundu wa Manyara kutoka Manyara mbali huko wanakuja kuipeleka Simba yao nusu fainali. Watu wanatoka Manyara jamani, kwa mapenzi na Simba yao. Tawi la Simba Igoma, hawa wanarudi tena kwa mara nyingine.
Mwanza.
Igoma Mwanza, uko mbali kweli kweli, wanakuja kuiona Simba yao. Watu na mahaba na Simba yao. Tawi la wekundu wa Kilimanjaro, Wachaga hawa nasemaga wapendi boli, wamejikita kutafuta fedha, lakini wekundu wa Kilimanjaro wameshajaza kosta moja, wanajaza kosta nyingine, wanakuja Benjamin Mkapa kuipeleka Simba yao nusu fainali.
Balaa.
Tawi la mji mkuu Dodoma, hawa wamegeuza Dar es Salaam kama kwao, kila mechi wamo. Wamegeuza Benjamin Mkapa nyumbani kwao, kila mechi wamo. Tawi la mji mkuu Dodoma. Lakini vile vile nimepokea taarifa ya Wanatanga wanajikusanya kwa pamoja kupitia kwa mwenyekiti wa matawi ya Tanga, wanakusanya nauli yao, wameshajaza gari kubwa moja, wanakwenda kutafuta basi kubwa nyingine kwa ajili ya kuja Benjamin Mkapa.
Hatari. Kali.
Sasa kama hawa wanatoka mikoani huko, wewe wa Dar es Salaam unasema Chanika mbali na Igoma Mwanza na Mafinga Iringa, hao wasemaje? Lakini vile vile tawi la Rock City Simba Fans Mwanza nayo hiyo, nao wanakuja Benjamin Mkapa. Alafu wewe wa Bunju unasema unatoka mbali Bunju, huwezi kuja Benjamin Mkapa. Huo ni usaliti. Wana Simba wote tarehe 29 tukutane Benjamin Mkapa, twende tukatimize azma yetu.
Hatari.
Leo tumezindua hamasa hapa katika soko la Feri kupitia tawi la wekundu wa Feri, na tawi hili ama soko hili lipo karibu na Ikulu. Kwa lugha nyepesi sana tumezindua hamasa Ikulu.
Hatari.
Mama Samia yuko hapo anasikia kelele zetu.
Mama Samia unanielewa mie, nakuelewa. Mama Samia unanielewa mie, nakuelewa. Mama Samia unanielewa mie, nakuelewa. Baba inaotisha Simba, wengine wanabwanda bwanda, inaotisha Simba,
Njoo tiketi yako.
Wengine wanabwanda bwanda, wengine wanabwanda bwanda, wengine wanabwanda bwanda.
inaotisha Simba, inaotisha Simba. Haya hiyo unanielewa mie, nakuelewa.
Njoo tu.
Hiyo unanielewa mie, wanakuelewa.
Njoo.
Hiyo unanielewa mie, wanakuelewa. Zaidi unanielewa mie, anakuelewa. Inaotisha Simba, wengine wanaotisha Simba. Haya jiko unanielewa mie, jiko unanielewa mie, baba inaotisha Simba.
Njoo ununue tiketi yako hapa. Tiketi zipo.
Mchezo wa kuvimba vimba kucheza na Simba.
Mama.
Kwa hiyo ndugu yangu Faida, Mama Samia amekusikia sababu hayuko mbali na hapa. La mwisho kabisa, jana imetoka kauli ya serikali kuelekea kwenye mechi zetu hizi, japo sisi sio tabia yetu hiyo ya kishamba shamba, lakini ni vema tukatii agizo la serikali, na kwenye kutii agizo la